Karibu mwana CWG Digital. Story ambayo tulionayo ni story ya huzuni ambayo imetufikia juu ya soko la Stereo lililopo pale Temeke opposite, karibu kabisa na hospitali ya Temeke, ambapo soko hilo limeungua moto na jitihada za watu ambao wa kuokoa, lakini pia vile vile wanaohusika na kuzima moto wameweza kufika fire pale na kuweza kufanya shughuli ya kufanya tukio hilo. Lakini pia vile vile katika tukio hilo ameweza kuwasili mkuu wa wilaya wa Temeke na yeye kufika katika eneo hilo. Hapa tunakupa update fupi fupi uweze kufahamu kile ambacho kimekuwa kikiendelea haswa kwa kutokea kwa janga hili la moto katika soko la Temeke maarufu kama Stereo. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Hii ni CWG Digital.
Da, moto unazidi kuteketeza vitu jamani.
Sasa ile frame ya viungo kwa sababu tayari inavichochea yani vya nani vya moto.
Da, e Mungu wangu, tusaidie,
Utatoka moto mkubwa, si unaona unapopanda juu.
Moto wake lazima uwe mkubwa kwa sababu viungo, ndimu, sio jina moto nini, soya sauce
tusaidie, moto unazidi kuunguza vitu katika soko kuu la Temeke Stereo,
Nani fulani na chemical vile
vinakoleza.
liko mkabala
vinakoleza.
Kuna chemical hizo.
na hospitali ya Temeke, hospitali kuu ya
Ndimu za unga hizi nini hizo zote chemical hizo
Chemical zile.
rufaa.
zinasaidia moto yani.
Da,
Yani hapa ndio ilitakiwa wapawai hapa. Sema kwa sababu kuna fire inakuja wanaweza wakawai.
na fremu zinateketea kwa kweli, zinateketea.
Hii iliyokuja huku sasa hivi.
Yani huo moto huu.
Wako kule ilitakiwa kuziba huko unakokuja.
Ili banda mizigo iliyokuwemo ndani ina support moto.
Upige hivi.
Hii si la viungo hili. Hili la viungo. Sema huko amejitahidi kwa sababu yani wangeblock banda
Yaani
Sio wanazunguka.
hili.
waangalie tu waya wa umeme tena, yaani wengi wameshakata.
Wala umeme si wamekata hii. Si hapa hii.
Ah, hapo sawa. Alafu sasa wameanza pembeni.
Huko hao ndio wanavuta mipira huko sasa wanakuja huko. Sasa ndani. Mpaka unganishe wapi na kuja pia. Huko ndio itakiwa mpige.
Zima moto wenyewe sasa, maji yenyewe pale tena yako machache sasa. Hili si duka la viungo na nini hapa?
Amefika ndio habari wahi huko sasa. Sasa piga huku sasa.
Ah.
Sasa mbona apiga huku? Apige kwenye geti pale. Sehemu ile pale.
Yeye anapiga ukutani, anapiga nani huko?
Ili maji ili moto sije huko, anapiga huko anamaanisha kote huko. Usivuke.
Sasa mbona amehama hapa wakati moto huko hapa mkali?
Anapiga kwa huku, si unaona moshi unatoka, anapiga kwa juu ili nani ingie, unaona moshi unatoka mweusi tayari shawahi.
Basi lishachemka vibaya.
Shawahi lakini hamna kitu.
Yaani bati limeshateketea mwana lote ule juu.
Bati limechemka.
Ile geti la pale limeteketea lote limeisha.
Kuna watu wanawatumia.
Naona moto ule.
Hapa kama ule.
Yupo dada moja hapo sijui anatigo pesa ipi wanasema kubwa hapo kati. Anasema alikuwa na amelia ametoa milioni 100, huyo anaondoka na pikipiki hapa, amekusanya hivi kwenye nguo amefunga namna hiyo.
Wewe ale ameshaingia mara hiyo.
Ashaingia amekuja anatetemeka amejikojolea.
Si kwa nani pale?
Amekusanya zote amefunga kwenye kitenge namna hiyo milioni 100 amekumbatia.
Pale kwa Manji pale.
Wapi?
Sasa si tigo pesa gani anasema kubwa kwa Mangi pale.
Kwa Manji pale. Manji huyo wakala mkubwa pale katikati pale.
Huyo ile kubwa sana ile.
Moto ulikuwa bado hujafika lakini
Kulikuwa na hela milioni 100 ndo anakuja
Kawai.
pale.
amechukua huyo anatetemeka anaondoka 100.
Kaja kwanza waliposhuka kwenye pikipiki analia.
Nakwambia furushi liko hivi limekuja liko hivi.
Anajua labda kumeungua.
Kanga unaona kitenge. Kitenge kile kimefungwa paka juu huku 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 amefunga ndo amekumbatia hivi. Na simu yake ndo anaondoka ndo anamwakia pale anaondoka na pikipiki.
Huyo afaa apate ulinzi kweli kweli.
Au ulinzi gani nani namuona pale ashaondoka na bodaboda.
Kila mtu watu wanajulia wapi, wengine wale wanamjua hajabeba, yani amekuja na mke wake, mume wake ndo kabaki huku hapo, mke wake kabakia kwenye pikipiki akaondoka.
Watu wanajulia wapi? Sio umeona sisi wakazi ambao tuko pale na tunamjua hajabeba nani kama.
Anapelekwa hadi nyumbani na pikipiki. Wanamkuta hapo.
Hata kuna mahali kuliko bako kina mboka sikote huko kumeungua.
Kuna yule mwingine alikuwa kelia pale, za kwake zimeungua.
Za kwake.
Alivyotoka pale, kashukuru Mungu. Huyo manji. Hii wakala huyu hapo katikati hapo wakala mkubwa bwana.
Huyo kama mkono alikuwa na nyingi sana.
Wajua hata shida pesa za watu. Unasema.